Na iwapo ndio mwanzo unajiunga nasi, karibu katika taarifa zetu siku hii ya leo. Na baadhi ya viongozi wa kike wameonya dhidi ya njama ya kumwondoa Jaji Mkuu Martha Koome pamoja na majaji wengine wa mahakama ya upeo.
Wakiongea jijini Nairobi, wanawake hao wakiongozwa na rais wa shirika la Echo Network Africa, Daktari Jennifer Riria, walitaja pendekezo hilo kuwa lisilokuwa na msingi wowote na kwamba ni tisho kwa utulivu wa nchi hii.
Mawakili wawili mashuhuri sasa ni watu wanaokabiliwa na wakati mgumu baada ya kuanzisha mipango ya kumwondoa mamlakani Jaji Mkuu Martha Koome na majaji wote wa mahakama ya upeo.
Women recognize that these unwarranted and vicious attacks against the Chief Justice, the justices of Supreme Court, seeks to discredit the judiciary and cause Kenyans to lose faith in it.
Mawakili hao wawili wameshutumiwa kwa madai ya kupanga njama ya kuyumbisha idara ya mahakama.
We urge the petitioners to consider immediate and unconditional withdrawal of the petition for the removal of the Honorable Chief Justice Martha Koome and the other judges of the Supreme Court.
Wakiongea jijini Nairobi, wanawake hao walitaja kesi ya kumwondoa mamlakani Koome kuwa njia ya kumchafulia jina pamoja na uongozi wake katika idara hiyo ya mahakama.
Honorable Martha Koome has steered the judiciary that is practically ensuring that justice is accessible.
The country, and indeed the women, are not lost to the achievements during her tenure. These include the establishment of gender justice courts, expansion of small claims courts, promotion of a multi-door approach to justice.
Waliapa kuwaongoza Wakenya kukatalia mbali mpango huo ambao wanasema ni sawa na kuhujumu uhuru wa idara ya mahakama.
We urge religious leaders, professional groups, media, civil society groups, private sector, and all Kenyans of goodwill to defend the independence of the judiciary, even as we continue to demand for judicial accountability.
Joseph Wahungu, Darubini.
So if you